Islaah Islamic TV, umoja ndio nguzo yetu.
Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaah Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah, alhamdulillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billah. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanalladhi asra bi abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiun basir. Amma ba'd. Ndugu wapenzi watazamaji wetu wa Islaah Islamic TV pamoja na platform zetu zote za kijamii Islaah Islamic Dua Center zinazosimamiwa na Islaah Islamic Foundation kwa maana ya Islaah Islamic Dua Center, lakini pia tunazungumzia vituo vyetu vya habari kama Islaah Islamic TV online, lakini pia YouTube, pia Instagram, Facebook na mitandao mingine yetu ya kijamii ambayo tumekuwa tukielimishana elimu mbalimbali kupitia platform zetu hizo. Nitumie fursa hii kukukaribisha tena mpenzi mtazamaji wetu katika kipindi chetu cha tatu ama season ya tatu ama mada ya tatu inayozungumzia safari ya muujiza, safari ya maajabu ya maajabu ya kisayansi iliyofanywa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tarehe 26 mwezi Juni mwaka wa 621, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliifanya minal masjidil harami ila almasjidil aqsa, kutoka katika Masjidil Harami pale Palestine Jerusalem mpaka almasjidil Aqsa iliyopo Palestine Jerusalem, kuanzia katika msikiti wa Masjidi al-Haram pale Madina, msikiti wa Makka au Makati Mukarrama. Katika safari hii, vipindi viwili vilivyopita tumezungumzia safari ya Isra ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza katika aya niliyoitanguliza iliyopo katika sura Bani Israil, sura ya 17 aya nambari 1, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema Subhanalladhi asra biabdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiun basir.
Hii ni aya iliyomo katika Surat Bani Israil ama Suratu Isra, nayo ni sura ya 17 kuanzia aya ya nambari 1. Safari ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifanya mnamo mwezi wa Rajab, mwezi wa 10 katika kalenda ya Kiislamu, siku ya tarehe 27 usiku wa kuamkia tarehe 27 katika kalenda ya Kiislamu ama kalenda ya mwezi muandamo, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifanya safari hii kipande cha usiku ndani ya mwezi wa Rajab. Na ikumbukwe kwamba mwezi wa Rajab ni katika miezi mitukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo kalenda aliyoielekeza ambayo waumini wanaofuata utaratibu wa mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanapotaka kuhesabu kalenda ya siku, mwezi na mwaka, basi amewapangia utaratibu wa kutambua miezi, siku na mwaka. Kwa kuitambua tarehe, watalazimika kupitia hesabu ya kalenda inayotumia mwezi ambayo kitaalamu hujulikana kama kamalia au kalenda ya mwezi au kalenda inayofuata kuandama au muandamo wa mwezi. Na mwezi wa Rajab ni katika miezi minne mitukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika sura ya 17 kama sikosei, ama sura ya 9 aya 32 kama sikosei, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna indata shuhuri inda Allahi ithna ashara shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurumun dhalika dinil qayyim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii anazungumzia habari ya hesabu ya kalenda. Anasema inna indata shuhuri inda Allah, hakika idadi ya hesabu ya miezi mbele ya Mola wako, hakika ya idadi ya hesabu ya mwezi unao miezi inayotengeneza mwaka mbele ya Mola wako. Inna indata shuhuri inda Allah, hakika hesabu ya miezi inayotimiza mwaka mbele ya Mola wako, ithna ashara shahran, ni miezi 12. Ithna ashara shahran yauma khalaqa samawati wal ardh, ni miezi 12 tangu Mwenyezi Mungu alipoiumba mbingu na ardhi. Kwa hesabu ya kalenda katika mwaka, Qur'ani inasema ina idadi ya miezi 12 tangu Mwenyezi Mungu alipoumba kalenda ya mbingu na ardhi, tangu Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atum hurumun, katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne iliyo mitukufu. Dhalika dinil qayyim, hakika hii ndiyo dini ya Mola wako iliyo sawa sawa. Hakika hii ndiyo utaratibu wa imani ya kalenda ya Mwenyezi Mungu inayohesabu katika mfumo wa dini aliyoichagua Mwenyezi Mungu iliyo sawa sawa. Kwa hesabu ni miezi 12 ya mwaka, na katika miezi 12 miezi minne ndiyo iliyo mitukufu. Sasa katika hii miezi minne, miezi mitatu imefuatana na mwezi mmoja uko peke yake. Miezi mitatu iliyofuatana ni katika miezi mitatu iliyofuatana, miongoni mwa miezi hii miezi minne ni mwezi wa Safar, mwezi wa Dhulhijja na mwezi Dhulhijja, Dhulqada na Muharram. Samahani, miezi hiyo minne iliyofuatana ni mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa Dhulqada na mwezi wa Muharram. Yani mwezi wa mfungo tatu, mwezi wa mfungo pili, mwezi wa mfungo tatu na mwezi wa mfungo nne. Mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa Dhulqada na mwezi Muharram. Miezi hii minne ni katika miezi mitukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia kwamba mfungo tatu, mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne, hii ni katika miezi mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia ndani yake kuiwekea Heshima, ubora. Sasa mkitoa miezi hiyo mitatu, mwezi wa nne ni mwezi wa Rajab ambao ndio huu mwezi tulionao, na leo siku ya Ijumaa ni mwezi saba. Mwezi saba au tarehe 7 mwezi wa 10 1445, ambayo leo nadhani ni sawa na tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2024, ambayo ni sawa na tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 1445 katika kalenda ya Kiislamu. Kwa ndani ya mwezi huu wa Rajab ndiyo mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa katika safari mbili, 2 in 1. Safari ya kwanza ni ya Isra na Miraj, ambayo Mtume ilimtoa Masjid al-Aqsa, Masjid al-Harami pale Maka mpaka Masjid al-Aqsa katika mji mtukufu wa Palestine, katika mji wa mtukufu wa Jerusalem, katika Masjid al-Aqsa pale au msikiti wa Aqsa uliopo Palestine, ambao tumeueleza kwa ufupi sana historia yake, lakini sio vibaya kama tutarudia hapa kuzungumza Masjid al-Aqsa. Masjid al-Aqsa ni moja kati ya misikiti mikongwe, ni msikiti wa pili kwa ukongwe katika misikiti bora ile mitatu, baada ya Masjid al-Harami Maka, ambayo historia yake tumeieleza jana. Asili yake ni Malaikatu Rahmani na majini mwanzoni kabisa walipoletwa duniani, hapa ndiyo palikuwa mahali alipoabudia Nabii Allahi Adam na kizazi chake. Masjid al-Harami au Masjidi al-Harami iliyopo pale Makkah Mukarrama au msikiti wa Makkah Mukarrama. Huu ni msikiti wa kwanza. Msikiti wa pili ni huu unaoitwa Masjid al-Aqsa. Msikiti wa pili ni Masjid al-Aqsa, ambao msikiti huu uko katika mji wa Jerusalem. Moja kati ya misikiti mitukufu, moja kati ya misikiti yenye maajabu makubwa, moja kati ya misikiti mitukufu sana. Al-Masjid al-Harami, moja ya sifa yake kwanza ni msikiti mtukufu, msikiti wenye maajabu makubwa sana sana sana. Na msikiti huu wa Masjid al-Harami, historia yake msikiti huu ni Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Pia ni moja kati ya misikiti ambayo mwanzilishi wake mkongwe ni Nabii Ibrahim. Kumbuka Nabii Ibrahim alizaliwa Uru wa Wakaldayo, Iraq. Alipokuwa na umri wa miaka 76, Nabii Ibrahim aliyetakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahame kutoka Uru wa Wakaldayo aende katika nchi ya Kanaani, nchi ya historia, nchi ya ahadi. Na unapomtazama Nabii Ibrahim katika historia hii, unaweza kuona kisa hiki cha Nabii Ibrahim katika Mwanzo sura ya 15 aya ya kwanza, pale Mwenyezi Mungu alipomtokea Nabii Ibrahim na kumwambia kwamba ahame, atoke yeye katika nchi yake na jamaa zake hata katika nchi atakayomuonyesha, kwamba Mwenyezi Mungu atamfanya Ibrahimu kuwa taifa kubwa, Ibrahimu atafanywa kuwa miongoni mwa taifa kubwa katika dunia. Kwa hiyo historia hii ukiitazama, Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam alianza kuishi katika nchi ya Palestine akiwa na umri wa miaka 76. Akaishi hapo kwa muda mrefu, baadaye akaenda Misri, akakaa huko Misri, akatafuta chakula kwa shida sana, akarudi katika nchi ya Kanaani. Alipofika katika nchi ya Kanaani, alipokuwa anaishi pale kwa miaka 10 baada ya kuwa tajiri, Nabii Ibrahim akataka kununua kipande cha shamba ili amzikie mkewe Bisara. Nabii Ibrahim akaenda kwa wenyeji wa nchi ya Palestini wakati ule, ambao wengi wao walitoka Asia ya Kati na kuna makabila takriban 5 yalikuwa yakiishi pale. Akaenda kwa mkuu wa makabila yale akaomba kununua kipande cha ardhi ili amzike mkewe. Walillahi alhamdu, akauziwa pale kwa vipande 200 vya fedha, akapata fursa ya kununua eneo ambalo kwa sasa ndiyo mji wa Jerusalem. Sasa alipofika pale akawa amejenga mahala pa kuabudia, yani akaweka jiwe pale, akaweka alama, akajenga nyumba ya ibada, yeye na mwanawe Ishaka Na mtoto wake Ismaili kabla hawajahama na mama yake kupelekwa katika mji wa Makkah Mukarrama, Nabii Ibrahim alikuwa na eneo la kufanyia ibada, eneo la kusalia pale. Kwa eneo hili likawa kumbukumbu kwa kizazi cha Nabii Ibrahim, ambako Nabii Ishaka akaririthi. Ajapokuwa Ishaka alikuwa akiishi Hebron, ambayo sasa hivi unaweza ukasema ndio hii eneo la Hebron, ndio unaweza kusema eneo la ukingo wa magharibi wa mto Jordan, eneo la Gaza ambaye zamani ilikuwa ikiitwa Hebron, ambao sasa hivi wanaishi wa Palestine pale. Nabii Ishaka alikuwa akiishi kule, lakini kiibada, nyumba kubwa ibada ilikuwa pale Jerusalem. Na hata mama wa Nabii Ishaka, Bibi Sara, alipofariki alizikwa pale Jerusalem, japo mwanawe alikuwa akiishi Hebron, alikuwa akiishi kule. Na Nabii Yakobo ndiyo aliuboresha zaidi mji wa Hebron, ambaye alikaa kwa muda mrefu na kuzaa watoto wake 12 pale katika mji wa Hebron. Baadaye wakarudi katika eneo la mji wa Jerusalem wakawa wakiishi pale. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba eneo hili lina historia kubwa sana, ambako ilikwenda mwisho wa siku msikiti huu ukawa moja, au nyumba hii ya ibada ikawa moja kati ya nyumba kongwe za thamani. Nabii Allah Daudi alayhi salatu wasalam na mtoto wake Nabii Suleiman, kabla hajafa Nabii Ibrahim, amini Nabii Daudi na mtoto wake Nabii Suleiman waliuimarisha jengo hili la nyumba ibada, waliutukuza kwa kujenga nyumba ya thamani. Na Nabii Suleiman ndiyo nabii aliyewatumikisha majini kuujenga msikiti huu kuwa wa thamani zaidi na jengo hili kuwa la thamani zaidi, na ndiyo maana katika historia sasa linafahamika kama tempo la Nabii Suleiman. Ni nyumba ya ibada ambayo waumini waliokuwa wakimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hekalu hili la Suleimani ndipo walipokuwa wakifanya ibada, na hawakuwa wakifanya ibada za kishirikina, bali walikuwa wakifanya ibada za kusujudu, kusali na kuomba dua kama ambavyo Waislamu leo wamekuwa wakifanya katika misikiti mbalimbali duniani. Kwa hiyo Waislamu na Uislamu unauthamini msikiti huu na kuutukuza, na ndiyo maana katika historia ya maisha ya Muhammad katika Surat Bani Israil aya nambari 1, Mwenyezi Mungu anasema subhanalladhi asra biabdihi lailan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Utukufu ni wa Mola aliyempeleka mja wake Muhammadi usiku mmoja min almasjidil harami, kutoka msikiti wa Maka ila almasjidil aqsa, msikiti mtukufu wa Maka ila almasjidil aqsa, mpaka msikiti wa Aqsa mtukufu uliopo katika mji wa Palestine, katika nchi ya Palestine, katika mji wa Yerusalemu. Kwa hiyo kwanza Waislamu, nyumba hii, hekalu hili la Nabii Suleiman tunaliheshimu, tunalithamini, tunalikubali, tunaliabudia kama sehemu ya ibada ya kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Uislamu kwa kauli ya Mtume sasa akafundisha, mwenye kusali raka mbili Masjid al-Aqsa zina thamani zaidi kuliko mwenye kusali raka mbili katika msikiti wa kawaida, na thamani yake Mtume akasema raka mbili za Masjid al-Aqsa sawa na raka 500 katika misikiti isiyokuwa Masjid al-Aqsa au Masjid an-Nabawi pale Madina au Masjid al-Harami pale Maka. Kwa hiyo msikiti huu ni msikiti una thamani kubwa sana. Hekalu hili la Masjid al-Aqsa, nyumba hii tukufu kongwe katika nyumba za kongwe za Mwenyezi Mungu za asili, ni nyumba tukufu sana. Kwa hiyo nyumba hii uimara wake na ujenzi mkubwa wa kwanza ulijengwa mwaka wa 930 na mjenzi wake akiwa Nabii Suleiman chini ya usimamizi wa maelekezo ya baba yake baada ya kufariki mwaka wa 930 AD BC kabla ya kuzaliwa Bwana Yesu. Nyumba hii ikaimarishwa na kujengwa. Japo nyumba hii baadaye ilivunjwa mara mbili. Mwaka wa 666 chini ya Nebukadreza nyumba hii ilivunjwa, ambaye alikuwa ni mtawala wa Kiiraki chini ya mji wa Babeli, baada ya kwenda kuwakamata Mayahudi wakati wa Yehoyakini mfalme wa Yuda. Nebukadreza alipiga moto na kuvunja nyumba hii tukufu, lakini pia nyumba hii ilivunjwa na jemedari Tito mwaka 70 AD baada ya kuondoka Bwana Yesu duniani. Na nyumba hii pia iliwahi kuchomwa moto na jemedari Tito mwaka 70 AD, baada miaka 70 baada ya kuondoka Bwana Yesu. Ni historia pana. Na baada ya uvunjwa msikiti huu mwaka 70 AD, aliyekuja kujenga na kuimarisha tena Ulikuwa mwaka wa 550 na kitu ambako msikiti huu au nyumba hii iliimarishwa tena kwa ujenzi na sahaba wa Mtume Sayyiduna Umar ibn al-Khattabi, khalifa wa pili wa Mtume sallallahu, ambaye alifika Jerusalem kwa mguu wake kwa kutumia mnyama anaitwa punda, ambaye alisafiri naye kutoka katika Masjid al-Harami Maka mpaka Masjid al-Aqsa, ambako alisafiri mpaka katika Masjid al-Aqsa. Kwa hiyo ukiangalia kwa kina katika historia utaona Masjid al-Harami ni moja kati ya misikiti, Masjid al-Aqsa ni moja kati ya misikiti mitukufu sana. Masjid al-Aqsa ni moja kati ya misikiti, nyumba za ibada zilizotukufu sana. Mpenzi mtazamaji, baada ya kutambua ujenzi wa msikiti huu na maajabu yake, sasa tutakwenda kuzungumza yale yanayouzunguka msikiti huu, vikubwa 7 mpaka 8 9 vinavyozunguka msikiti huu, ambavyo katika hali ya kawaida vinaupa thamani na kuwa moja kati ya nyumba bora duniani za ibada, na Waislamu wanaziheshimu sana katika dunia hii. Na jitahidi Muislamu katika maisha yako, kama Mwenyezi Mungu amekupa mali, umeweza kwenda katika mji mtakatifu wa Maka kuhiji au kutengeneza ibada ya umra na ukafika Masjidi Nabawi pale Madina, fanya jitihada kabla hujaondoka duniani, kama Allah amekupa mali, nenda katika Masjid al-Aqsa ukafanye ziara na ukafanye umra pale, ili kuomba Mwenyezi Mungu baraka za Masjid al-Aqsa, kwa sababu moja nyumba tukufu zenye majibu makubwa, kwa sababu ni moja kati ya misikiti inayozungukwa na vitu vitukufu ambavyo kwa ibada tu na thamani yake ya utukufu nyumba hii, basi ukiomba dua yoyote Mwenyezi Mungu anakujibu pasi na wasiwasi wowote ule. Mpenzi mtazamaji, kabla hatujazungumza maajabu 7 yanayozunguka Masjid al-Aqsa, vitu vikubwa 7 vyenye maajabu vinavyozunguka Masjid al-Aqsa, ningekuomba mtazamaji wangu kwanza upate tangazo. Ningekuomba msikilizaji wangu na mtazamaji wangu kwanza tupate tangazo. Tangazo kutoka Islaah Islamic Foundation, tangazo muhimu sana, tangazo la upatikanaji wa kadi ya Royal Membership Family, ambayo kadi hii ukiipata wallahi utapata faida kubwa 2024 kuanzia mwezi wa pili mpaka utakapoisha. Utashiriki katika mambo yote yanayofanywa na kupangwa Islaah Islamic Dua Center au Islaah Islamic Foundation na Islaah Islamic Company kama mwanachama halisi na kufaidika na vitu mbalimbali gani utavifahamu vizuri katika vipindi vijavyo, lakini kwanza sikiliza tangazo hili ili likuweke sawa kuelekea katika jambo kubwa ambalo tunakwenda kulifanya la kadi za Royal Membership Family ambazo kila mmoja anatakiwa kuipata hii Royal Member Card ambayo ni muhimu sana ya wewe Muislamu na hata usiye Muislamu kuwa mmoja wa wanachama na mwana familia wa Islaah Islamic Foundation, taasisi inayojitahidi kuhakikisha inatafuta radhi za Mwenyezi Mungu yenyewe, watumishi wake na watu wa nje tunaoshirikiana nao, lakini pia kukidhi haja ya maisha ya kidunia na kutatua changamoto zinazotuzunguka katika maisha yetu ya karibu. Karibu sana usikilize tangazo, lifanyie kazi tafadhali, kisha tutarudi hapa kuyataja mambo hayo muhimu yanayoizunguka Masjid al-Aqsa.
Allah hutengeneza njia pasipokuwa na njia unapokwama, unapohisi kushindwa au unapoelemewa. Maisha hayako vizuri upande wako, uchumi umekwama, afya inadhoofika, familia nayo ni hali ngumu. Islaah Islamic Foundation 2024, sisi ni wewe. Loyalty Family Membership. Je, una kadi?
Mpenzi mtazamaji, mwanafamilia wangu katika mitandao yetu yote ya kijamii hasa TikTok, ambao naamini hivi sasa Mko hadhiri kabisa live mkiyapata haya moja kwa moja. Mbarikiwe sana, kaeni hapo na nyinyi kuweni kundi la kwanza kabisa kuhakikisha kwamba Royal Membership card hii wewe unakuwa wa kwanza ili kuwa mwanachama wa uhakika kabisa wa familia ya Islaah Islamic Foundation, na unahakikisha mwaka 2024 matukio yote makubwa tunayokwenda kuyafanya na wewe unashiriki, hata kama uko dunia ya kwanza kule, haupo huko dunia ya tatu, third countries, uhakikishe kwamba na wewe unashiriki nasi kwa faida yako kabisa ya maisha yako ya dunia na akhera inshallah. Mpenzi mtazamaji, baada ya maelezo hayo, sasa turudi kuzungumzia haya yafuatayo, kwamba Qur'ani inasema alladhi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiun basir, msikiti ambao tumeubariki na vinavyouzunguka msikiti huo tumevibariki. Kwa hiyo Qur'ani kwanza inatufundisha kwamba msikiti wa Masjid al-Aqsa pale katika mji wa Jerusalem, ule msikiti wenyewe kwanza umebarikiwa. Alladhi barakna, msikiti ambao tumeubariki. Haulahu, na vinavyouzunguka tumevibariki. Mwenyezi Mungu anatuonyesha na anatupa maelezo tujifunze kwamba msikiti wa Aqsa wenyewe umebarikiwa, lakini sio wenyewe tu una baraka, hata vile vilivyouzunguka Masjid al-Aqsa vimebarikiwa. Hatuwezi kuvizungumza zote vyote, lakini nitagusa vichache na utaona thamani ya Masjid al-Aqsa na kwa nini Muislamu kama Mungu amekupa riski utaacha kwenda katika Masjid al-Aqsa kabla ya kuondoka duniani. Thamani inayopatikana Masjid al-Aqsa, vilivyo bora vinavyopatikana Masjid al-Aqsa, sidhani kama kuna Muislamu ameruzukiwa riski anaweza kuvipata, kuvifanyia kazi hivi vitu vinavyopatikana au vinavyozunguka Masjid al-Aqsa. Mpenzi mtazamaji, nitavitaja vitu kadhaa ambavyo Masjid al-Aqsa vimeizunguka na vimebarikiwa, ambavyo vimeizunguka Masjid al-Aqsa. Cha kwanza kabisa, kama nilivyosema jana kwamba Masjid al-Aqsa yenyewe peke yake, pale nje ya Masjid al-Aqsa kuna jiwe liko pembeni kidogo ya msikiti. Kwa wale ambao wamefika Masjid al-Aqsa wameliona jiwe hili. Jiwe hili ni jiwe ambalo lilikuwa likimfuata Mtume wakati anapanda kwenda mbinguni. Wakati anapanda kwenda mbinguni, jiwe hili lilimfuata Mtume. Wakati linakwenda, kwa sababu jiwe lile liliona thamani, utukufu na ubora wa safari hii ya Mtume. Na hiki ndio itakuonyesha kwamba hiki kilichoelezwa ndani ya Qur'ani juu ya Masjid al-Aqsa au ule hekalu la Nabii Suleimani lililopo Jerusalem ni cha kweli, sio maneno ya kudanganya, kwamba hii Qur'ani hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu kweli, na yanayofundishwa na Qur'ani ni maneno ya kweli, na huyu Muhammad anayetajwa ndani ya Qur'ani ni mtume wa kweli, sio mtume wa kubumbabumba, sio mtume wa uongo uongo. Angalia kwanza matukio haya ninayokuambia, na hili ni tukio litakuthibitisha kwamba kweli Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na hii Qur'ani ni maneno ya Mungu, kwa sababu Qur'ani surati Bani Israil aya ya kwanza ndiyo inaeleza safari ya Mtume Muhammad, na Mungu anasema alitoka Maka akaenda mpaka Yerusalemu. Alipofika Yerusalemu akapanda mbinguni. Sasa kuthibitisha kwamba kweli alipanda mbinguni, wakati anapanda Mtume sallallahu alaihi wasallama kuna jiwe lilikuwa likimfuata. Sikilize hiki kipande. Wakati wanakwenda hewani, Jibrili alayhi salam, malaika wa Mungu ambaye alikuwa msafara mmoja na Muhammad wanasafiri, akaliona jiwe na lenyewe linaishobokea safari. Yani kuna jiwe lilikuwa linaishobokea safari ya Muhammad, yani likajitia upambe kumfuata Muhammad, kumsindikiza Muhammad, kwa sababu si jambo la kawaida binadamu kualikwa mbinguni. Manabii watatu kama sio wanne ndio waliofanikiwa kwenda mbinguni, na wote waliokwenda kwa wakati huo hawakurudi isipokuwa siku atakayokadiria Mwenyezi Mungu kurudi kwao, isipokuwa Muhammad peke yake ndiyo alikwenda na kurudi. Sasa angalia, wakati Muhammad anakwenda, jiwe likawa linawafuata. Jibrili alipoliona jiwe hili akaligonga, yani akalizuia lisiende, akaligusa kwa ubao wake lirudi chini. Wakati linarudi, jiwe halikufika chini, yani halikwenda kugusa pale lilipong'oka, Badala yake likasimama juu ya lile jiwe la asili la chini, likaning'inia. Jiwe hili likaning'inia, likaacha uwazi baina ya ardhi na mawe ya chini na lile jiwe lilipoishia, likatengeneza uwazi baina yake na chini ya ardhi. Jiwe hili linaning'inia na kuelea angani tangu mwaka 621 wakati Mtume Muhammad anakwenda mbinguni. Jiwe hili linaning'inia mpaka leo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ukitaka kuamini kwamba kweli Muhammad alikuwepo, Muhammad alikuwa nabii wa Mungu kweli, Qur'ani inafundisha maneno ya kweli, hilo jiwe lililomfuata Muhammad mpaka leo lipo. Kwa hiyo ukitaka kuamini kwamba nabii wa Waislamu ni nabii wa kweli na Qur'ani inafundisha maneno ya kweli, ukiwa na pesa nenda tu Jerusalem, fika hapo Masjid al-Aqsa, waulize wasimamizi wa hapo wakuonyeshe hilo jiwe lililokuwa linamfuata Muhammad ambalo linaelea angani halikurudi chini, litakuthibitishia kwamba kweli Muhammad alikuwepo, safari ya Isra kweli alikwenda, na Muhammad kweli alikuwa nabii wa Mwenyezi Mungu. Lakini kubwa zaidi, hii Qur'ani iliyoeleza maisha yote ya matakwa ya Mwenyezi Mungu kwa maana ufunuo, basi Qur'ani ni ufunuo wa Mwenyezi Mungu kweli, kwa sababu athari ya kumbukumbu ya safari za Muhammad kwenda mbinguni inaonyeshwa katika Masjid al-Aqsa kwa kubakia jiwe hili linaning'inia hewani, ambalo chini halijagusa, juu halijaenda, pale pale liliposimama likasimama likimsubiri mtume aende, na hata aliporudi likabaki hapo hapo, na Mwenyezi Mungu amelibakisha liwe kumbukumbu ili watu waamini kulikuwa na Mtume Muhammad alikwenda mbinguni safari ya kweli na alirudi, na ushahidi jiwe hilo limebaki kuwa linaning'inia pale, jambo ambalo kama lingerudi likarudi mahali pake watu wangesema sio kweli, lakini kuning'inia pia ni ishara na ushahidi wa kuonyesha kwamba Muhammad alikwenda mbinguni na jiwe litakumfuata, na liliporudishwa likabaki mahali fulani linaning'inia, sio pale lilipotoka wala sio kule linakokwenda, likisubiri pale kumuonyesha Mwenyezi Mungu kwamba liliishobokea safari ya mtume kwa sababu ya kuona thamani, ukubwa na ubora wa safari hiyo ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikwenda. Na lengo kubwa la safari hii mtume alikwenda kuchukua amri ya mafundisho ya ibada ya swala. Alikwenda kuchukua mafundisho ya namna anayoitaka Mwenyezi Mungu dunia iswali, watu waswali. Ndio alichukua hiyo safari. Kwa hiyo safari hii ilikwenda kuchukua amri, na alipewa swala 50, yani kwa siku watu waswali 50, isipokuwa zilipunguzwa mpaka zikafika 5. Zikabaki kwa idadi ya 5 uswala, lakini malipo yake ukiswali 5 kwa siku unapata thawabu au malipo ya idadi ya swala 50. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa kinachozunguka Masjid al-Aqsa ambacho kimebarikiwa ni hilo jiwe lililokuwa likiruka angani ambalo lilikuwa likimfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jiwe hili ni jiwe muhimu sana. Kitu cha pili ambacho kinapatikana msikiti wa Aqsa ambacho ni kitu katika vitukufu vinavyozunguka Masjid al-Aqsa au hekalu la Suleimani ni nguzo alokuwa akifungwa Buraku, ambayo Mtume salama pia alimfunga nguzo hiyo, na Nabii Ibrahimu ndio alikuwa akimfunga Buraku. Buraku ni mnyama ambaye Mtume alimtumia kusafiria kutoka Maka kwenda Jerusalem kwa kupaa angani, kama ambavyo leo ndege inaruka. Na ndiyo maana ukiangalia kule katika historia Mtume alifanyiwa operation. Sababu ya kufanyiwa operation kule, alitiwa uzito wa kithamani, uzito wa kiafya unaoweza kukabiliana na changamoto za hali ya hewa ya angani wakati anaruka na mnyama bila ya kuwa na bodi inayomzunguka. Na hii ndiyo falsafa ya Mtume kufanyiwa operation katika safari ya Isra. Aliandaliwa mapafu yake kukabiliana na hali ya hewa ya angani wakati anasafiri kutoka Masjid al-Harami kwenda Masjid al-Aqsa, ili kwa sababu juu ya anga, juu kuanzia kilomita 50 kwenda juu hakuna hewa ya oxygen. Sasa ili Muhammad aendelee kupumua na aendelee kuishi kama anavyoishi malaika wa angani, Ilikuwa lazima afanyiwe operation ili akabiliane na changamoto za hewa isiyokuwa na kiwango kikubwa cha oxygen, aweze kulispread, akaona akiwa hai na akashuhudia kila tukio kwa macho. Lakini pia aweze kukabiliana na changamoto za hewa ya mbinguni anakokwenda, ambako hakutakuwa na anga hewa yoyote, hata hakutakuwa na hewa yoyote anayoweza kuitumia mtume kulispread, kupumua. Na kwa sababu mtume wakati anasafiri hakuwa na mtungi wowote wa gesi uliomwezesha kupata hewa ya oxygen iliyomwezesha kusafiri na kuishi mbinguni kwa kipindi chote alichokuwa mbinguni wakati anakwenda kuchukua amri ya swala tano. Kwa hiyo nguzo ipo, nguzo ambayo ilikuwa ikimfunga huyu buraku, huyu mnyama. Kwa hiyo kitu cha pili ni nguzo ambayo ilikuwa akifungwa buraku, buraku ambaye kafungwa na Nabii Ibrahim katika safari zake na kafungwa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinguzo hiki pia ni moja kati ya vinguzo vilivyobarikiwa kwa sababu vimeshikwa na manabii wawili watukufu, naye ni Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam ambaye ni Khalili Rahmani, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye Muhammad ni ashraful anbiyai wal mursalin, yeye ni bora katika mitume na manabii wote wa Mwenyezi Mungu, na imami anbiyai wal mursalin, ni imamu au kiongozi wa mitume na manabii wote duniani. Kwa kitu cha pili inayozunguka Masjid al-Aqsa, katika vitu vinavyozunguka Masjid al-Aqsa ni hiyo nguzo alokuwa akifungwa buraku. Kitu cha tatu, mi'raj, ngazi. Yani pale katika njia pale katika Masjid al-Harami karibu na lile jiwe, eneo la utakapoliona lile jiwe liko juu linaning'inia, pale kuna njia ya kwenda mbinguni. Nimesema katika mada iliyopita kwamba kuna milango mikuu 36. Milango iko mingi, lakini mikuu iko 36 ya kuingilia mbinguni. Na mlango ulio karibu zaidi kuliko yote ni huu Masjid al-Aqsa. Huu Masjid al-Aqsa ndo mlango ulio karibu zaidi kuliko yote. Utajifunza mbele kitu nitakapokuwa na zidi kuelekeza kwa nini mlango huu uko karibu zaidi. Sasa angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale kuna mlango ambao kundi la malaika huwa linapanda na kushuka muda wote kwenda mbinguni. Hilo la kwanza. Lakini ukiachilia mbali huo mlango ambao pia ndo unazunguka hiyo eneo la huyo buraku, mlango ni kitu cha tatu. Amini, kwanza huo mlango ni kitu cha tatu ambacho inazunguka hiyo Masjidil Harami. Kitu cha nne kinachozunguka Masjidil Harami ni ngazi. Unaona kuna vitu viwili hapa. Kuna mlango ambao ni njia ya kupitia, malaika wanapita bila kupanda huo mlango, wana njia ya kupandia. Alafu kuna ngazi inayoitwa miaraji. Kwa hiyo miraji, kitu cha kwanza, hiyo ni ngazi ambayo mtume aliitumia kupanda. Hii ni special ngazi. Special ni ngazi maalum ambayo Nabii Muhammad sallam alishushiwa wakati huo tu ili apande impeleke mbinguni. Ni ngazi ya dhahabu, ni ngazi ya dhahabu ya peponi inayokwenda mithili ya lifti na ina uwezo wa kukimbia kwa spidi ya kupepesa macho. Ni ngazi yenye uwezo wa kuenda kwa spidi ya kupepesa macho. Na ngazi hii inapopanda inakwenda kwa vituo, ina vituo 7 kuelekea mbinguni. Kituo mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mpaka mbingu ya saba. Alafu kuna kituo cha 8 ambacho ni Sidratil Muntaha. Kituo cha 9 ni Baitul Maamur. Kituo cha 7, cha 8, cha 9. Kituo cha 10 ni Mustawa, ambacho huko sasa ikishafika huko, baada ya hapo ndio mtume alipofika Mustawa sasa akawa hapo ngazi imefika, na hapo sasa ndo anaelekea kwenye arshi ya Allah. Na hapo sasa ndio mtume aliona rangi tofauti tofauti, sauti zisizoeleweka ambazo zina maajabu makubwa ambazo mtume alizisikia. Na hapo ndio alisikia sauti ya Bilalu bin Rabaha na nyayo za mfano wa Bilalu bin Rabaha zikitembea katika pepo na sauti kimfariji ya Abubakari Siddiq radhiallahu anhu na kadhalika. Tutaeleza katika maudhui hii kadri tunavyokwenda. Kwa hiyo kitu cha tatu, cha nne ambacho kipo hapo ni hiyo ngazi. Kwa hiyo kuna ngazi na kuna mlango, vitu viwili tofauti hivyo. Ngazi ni kitu kingine na mlango ni kitu kingine, na sio kila kinachopita kwenye mlango huo kinapanda hiyo ngazi.
Miraji ni ngazi maalum aliyopita Muhammad tu, ni ngazi ya kiheshima aliyopakiliwa Muhammad kwenda mbinguni. Lakini viumbe wengine kupitia eneo hili wanapita kwa utaratibu mwingine, tutaueleza mbele ili upate kujua ni nini maajabu makubwa yaliyo katika eneo hilo. Kitu cha tano kinachozunguka Masjid al-Aqsa ni makaburi ya manabii. Kitu cha tano kinachozunguka Masjid al-Aqsa ni makaburi ya manabii na mitume wa Kibani Israel, pamoja na Nabii Ibrahimu mwenyewe ambaye yeye ndiyo aliyekuwa sababu ya kizazi cha Yakobo, yani Bani Israel. Kwa hiyo Nabii Ibrahim kaburi yake kwanza iko pale katika Masjid al-Aqsa. Lakini pia sio hilo tu, kaburi la Mama Mariam, Mama Mariam pia kaburi lake liko pale Masjid al-Aqsa. Lakini pia Nabii Ishaka, Nabii Yakubu, Masjid al-Aqsa pale eneo lile linalozunguka. Na tunaposema eneo linalozunguka haina maana kwamba pembezoni tu mwa ule msikiti mita 2 mita 3. Hata nje ya eneo lile kuanzia kilomita 8 15 la msikiti ule, eneo lote hilo ni eneo lililozunguka, na pale ndio kuna makaburi ya manabii wengi zaidi kuliko maeneo yoyote, kwa sababu hata kaburi la Nabii Ishaka, Nabii Yakubu, Nabii Yusufu, Nabii Zakaria, Nabii Yahya, Yohana Mbatizaji, makaburi yao yako pale. Wanawake watukufu kama Bibi Sara, mke wa Nabii Ishaka, mke wa Nabii Ibrahimu, mke wa Nabii Ishaka, mke wa Nabii Yusufu, makaburi yao yako pale. Nini ninachotaka nikimaanishe? Kwa maana eneo hili pia limezungukwa na jambo la sita ambalo ni makaburi matukufu ya viumbe watukufu. Hayo ni moja kati ya vitu vinapatikana pale, na kitu cha tano hicho. Kitu cha sita ambacho kinapatikana pale Masjid al-Aqsa ndiyo kwenye njia ya kupandia roho zote zinazotoka duniani. Yaani hata kama mtu atakufa Kimbangulile Dar es Salaam, akitoka roho Kimbangulile Dar es Salaam, kwanza roho ikishaacha tu mwili itasafirishwa kutoka Kimbangulile iende Masjid al-Aqsa, itapanda kwa mlango maalum pale kuelekea kwa Allah, ikapige magoti kwa maana ikasujudu, ishara ya kuthibitisha imemaliza mwendo, kisha itarudishwa mahala pa kuhifadhiwa katika samai dunia mpaka itakapoumbiwa umbile la kwenda kukaa kwenye kabri yake, ima kabri yake ikawe kiwanja katika viwanja vya pepo au ikawe shimo katika mashimo ya motoni. Fanaudhu billahi min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde na makaburi yetu kuwa mashimo katika mashimo ya motoni, badala yake atusamehe madhambi yetu, atufutie makosa yetu, atuingize peponi, na iwe sababu ya sisi makaburi yetu kuwa viwanja katika viwanja vya peponi. Kwa hiyo jambo la sita pale ndiyo njia ya kupandia roho zote zinazotoka duniani kwenda mbinguni, zinapita pale. Lakini pia kitu kingine ambacho kinapatikana katika eneo hili, katika njia hii, katika Masjid al-Aqsa hii, kuna vitu vingi sana. Pia pale ndipo mahala ambako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshusha wahai mwingi kuliko wowote. Mitume na manabii wengi walishushiwa wahai, lakini Al-Masjid al-Harami ndipo ilishuka wahai nyingi za mitume kuliko mahali popote. Ibrahim na kizazi chake wahai wao mwingi umeteremkia Masjid al-Aqsa. Yakobo na kizazi chake wahai wao mwingi umeshukia Masjid al-Harami na kizazi chake. Lakini mitume waliofuata hapo baada ya Yakobo na kizazi chake, yani mitume katika Bani Israel, zaidi ya mitume 124,000, mitume 120,000 takriban, wote wahai uliteremka Masjid al-Aqsa pale Jerusalem, kwa sababu ndio mitume wengi waliishi pale, na Jibril ndiyo njia aliyoshuka na kupanda zaidi kupeleka wahai kuliko mahali popote katika dunia. Ukitoa baada ya pale ndio inakuja Masjid al-Harami, ambako pale umeteremka wahai kwa manabii kadhaa, wakiwemo manabii Wale wa Kiarabu watatu pamoja na Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam na Nabii Ismaili alayhi salatu wasalam, ambao na Nabii Adamu alayhi salatu wasalam na kizazi chake, wahai uliteremkia pale Al-Masjid al-Harami, pale katika msikiti wa Maka. Utaona kwamba Masjid al-Aqsa ni moja kati ya misikiti yenye maajabu makubwa, kwa sababu ni njia ya mawasiliano ya Mwenyezi Mungu aliyoifanya na mitume wengi zaidi kuliko mahali popote, kwa maana Jibril alipanda na kushuka zaidi kupeleka wahai pale kuliko mahali popote. Lakini pia Masjid al-Aqsa Jerusalem ndipo mahala alipoteremshiwa Bibi Hawa baada ya kutolewa katika bustani za pepo walipomkosea Mola wao na mme wake mzee Adam, walipoomba tauba na Mwenyezi Mungu kuwasamehe, walipokuwa wanateremshwa duniani, Nabii Allah Adam aliteremshiwa India, Bibi Hawa aliteremshiwa Al-Masjid al-Aqsa pale Jerusalem, alishuka pale. Na lipo jiwe pale ambalo lilimpokea Bibi Hawa ambaye alishuka nalo. Kuna heshima kubwa katika eneo lile, kuna heshima kubwa katika mji ule. Bibi Hawa aliteremka pale, mama yetu inshallah, na ndiyo maajabu makubwa kuliko chochote. Lakini Masjid al-Aqsa ndiyo kibla kilichotumika na mitume wengi zaidi kuliko kibla chochote. Yani kama Mwenyezi Mungu anavyosema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 15 aya ya sura ya 17 aya ya 5 na kuendelea, kwamba mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako apaweke jina lake, basi wewe uelekeze uso wako huko na peleka sadaka zako huko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na ukubwa wake, mitume wengi zaidi duniani kibla yao, yani mitume wengi kibla cha kilichotumika na mitume wengi kukielekea basi ni kibla cha Masjidil Harami. Mitume wengi wa Kibani Israeli walielekea pale, na hata alipokuja Nabii Muhammad alipoishi duniani kwa mara ya kwanza, kabla hajapelekewa ufunuo wa amri ya swala tano hii ambayo tunakwenda kuelezea, Mtume salama ambako wakati analetwa duniani amepewa amri ya swala tano. Alipokuja duniani swala zake zote tano alivyokuwa akiswali katika mji wa Maka, miaka yote miwili baada ya kuteremshwa swala alipokuwa mji wa Maka, yani 2000 huo mwaka 621 mpaka 623 anahama kutoka Maka kwenda Madinati Munawwara. Kibla chake kilikuwa katika Masjid al-Aqsa, ilikuwa Palestine, alikuwa anaelekea katika msikiti wa Palestine. Na Waislamu wakati wako Maka walikuwa wanaelekea Palestine, hawakuwa wanaelekea Maka. Msikiti hii ndo kibla kimefanyiwa sijda na mitume wengi zaidi kuliko chochote. Na alipohama kwenda Madina, alipoishi Madina miaka ya mwanzo kabisa, wakati yuko Madina, wakati mtume anatamani Masjid al-Harami iwe moja ya kibla kitukufu, kwa sababu pia ni mkongwe, ni msikiti wa asili, ndio msikiti bora wa kwanza kiasili ambao Adamu ndio alisujudia pale kuelekea pale ibada yake. Mwenyezi Mungu akamkubalia kama anavyosema ndani ya Qur'ani, ndio kikabadilishwa kibla. Na ndiyo maana ukifika Madina leo kuna mahali kunaitwa, kuna msikiti unaitwa Kibrataini. Ukifika Madina leo kuna msikiti unaitwa Kibrataini, yani kibla mbili. Huo msikiti una kibla mbili. Hata ukienda pale utasali rakaa mbili mbili kuelekea kibla mbili tofauti. Rakaa mbili za kwanza utazisali ukielekea Masjid al-Aqsa, rakaa mbili za pili utaziswali ukielekea Masjid al-Harami. Na maajabu ya Mungu makubwa juu ya eneo lile, mara ya kwanza wakati umeteremshwa wahai usiku, mtume alipokwenda msikitini mchana kuwapa habari watu kwamba maswahaba kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha aya, mtume ametakiwa sasa aelekee Maka, na badala ya kibla cha Masjid al-Aqsa pale Palestine, aliwakuta Waislamu wanaswali swala ya dhuhuri. Imamu ameelekea Masjid al-Aqsa, akaisoma ile aya ya Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu anaamrisha kibla cha pili cha Masjid al-Harami na watu wabadili kutoka Masjid al-Aqsa. Alipotoka imamu kwenye rakaa ya pili, alipoinuka kusimama rakaa ya pili, aka turn left, akakunja kushoto, akaelekea Masjid al-Harami, akasalisha rakaa mbili kuelekea Masjid al-Harami. Kwa hiyo kundi hili la maswahaba wakawa wameswali rakaa mbili kuelekea Masjid al-Aqsa na rakaa mbili kuelekea Masjid al-Harami, na hii ikawa sababu ya kuwa msikiti huu ukaitwa Masjid Kibrataini au msikiti wenye kibla mbili.
Uko Madina mpaka leo. Ukitaka kuamini historia ya kwamba safari ya Isra na Miraj ina ukweli na maajabu yake, yana vionjo vingi na viashiria vingi na vihistoria vingi vya kuthibitisha usafiri wa safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya maajabu ya kisayansi ya Isra na Miraji. Angalia haya ninayokuambia na maajabu ya kuonyesha Uislamu unauamini Masjid al-Aqsa. Ingekuwa Waislamu hatuliamini hekalu la Suleimani, pale Madina pasingekuwa na msikiti ambao unaelekea katika hekalu la Nabii Suleimani. Kwa kuwa Uislamu unauamini, kwa kuwa Uislamu unaamini mitume walioshushwa pale, kwa kuwa Uislamu unaamini manabii na wahyi ulioteremka pale na vitabu vitatu vilivyoteremka pale ambavyo ni Torati, Zaburi na Injili vilivyofanya kazi katika mji ule, Waislamu tunaamini yote yaliyoteremshwa pale kama Mwenyezi Mungu anavyosema katika surati Bakara sura ya pili ya 236, semeni nyinyi Waislamu kwamba tumeuamini Uislamu, tumemwamini Mwenyezi Mungu, tumeamini mitume, tumeamini yaliyoteremshwa kwetu, tumeamini yaliyopewa Isa, waliopewa Ibrahimu, waliopewa Musa na mitume wengine kutoka kwa Mola wao. Waislamu tunaliamini hilo. Ndio kusema kwamba unapotaka kuunganishwa na manabii na mitume waliokuwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wana wa Israeli, basi lazima urudi katika Uislamu, ndio utapata historia ya kweli na halisi inayogusa mitume na manabii waliotangulia. Kwa hiyo jambo jingine ambalo linapatikana katika eneo lililozunguka Masjid al-Aqsa, tunapata kibla cha mitume wengi zaidi duniani kuliko kibla chochote katika mitume na manabii. Kwa hiyo mambo yanayozunguka Masjid al-Aqsa na maajabu yake yanapatikana katika safari ya Israa na Miraji. Mpenzi mtazamaji, bila shaka umejifunza kitu na kuufahamu Masjid al-Aqsa, msikiti wa Baitul Maqdis, na sasa uko tayari kujipanga na kusikiliza vipi Muhammad alipanda ngazi na matukio aliyoyafanya katika msikiti huu kabla hajapanda ngazi kuelekea mbinguni katika safari ambayo jiwe lilimfuata. Lakini kabla hatujaenda kusema nini alikifanya Muhammad katika eneo hili na safari kuanza, sio vibaya nikawapisha, nikawapa fursa wale wanaotuweka mjini, wale wanaotudhamini Islah Islamic Dua Center, chini ya udhamini wa Alhaji Dr. Sulle, chini ya udhamini wa Islah Islamic Dua Center, chini ya utawala na uongozi wa Alhaji Dr. Sulle, ni kuombe tu, sikia tangazo muhimu sana linakuja hapo la Royal Membership Family Card, kadi moja muhimu sana ambayo kila mwananchi, kila Muislamu duniani anapaswa kutuunga mkono katika kadi hii na kumiliki kadi hii kuwa sehemu ya kumbukumbu katika maisha yako kwamba uliacha kitu kwa ajili ya dini duniani. Kuna watu wataacha kadi za vyama vya siasa watakufa nazo. Kuna watu wataacha kadi za mipira, za vilabu vya mipira. Kuna watu wataacha kadi za kumbi za starehe, vilabu vya kumbi za starehe. Kuna watu wataacha kadi za vyama vya aina mbalimbali duniani. Lakini wewe acha kadi itakayokufanya kuwa membership wa mambo ya kidini. Ulijitoa kwa ajili ya Allah kutafuta radhi za Subhanahu wa Ta'ala. Bila ya shaka utakuwa nami na utaisikiliza hiyo taarifa vizuri, utapiga hizo simu kupata maelekezo vizuri, na utajiandaa kuwa mwanachama katika familia ya Islah Islamic Foundation, Islah Islamic Company, ili kwa pamoja tuweze kufanya mapambano, na tunaamini pamoja tunaweza. Together we can, pamoja tunaweza. Tukipambana pamoja tunaweza. Tunaweza kufuta madaftari mabaya na maandishi mabaya katika madaftari yetu ya amali na kutengeneza daftari nzuri. Mpenzi mtazamaji, baada ya hapa subiri sehemu ya 4 ya maudhui yetu, safari ya kimiujiza ya kisayansi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kutoka Masjid al-Harami Maka ila al-Masjid al-Aqsa ila samai, mpaka mbinguni. Nini kilitokea? Kuwa nami katika sehemu ya 4 ya maudhui hii. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah hutengeneza njia pasipokuwa na njia unapokwama, unapohisi kushindwa au unapoelemewa. Maisha hayako vizuri upande wako, uchumi umekwama, afya inadhoofika, familia nayo ni hali ngumu. Islah Islamic Foundation 2024, sisi ni wewe. Loyalty Family Membership. Je, una kadi?